Tutunze mazingira yetu. Gari ya taka inapita huko. Tutunze mazingira yetu. Tuna watoto wengine, tuna mashimo tumechimba, tuyafukie au tuyazibe. Wengine wamechimba mashimo ya misingi, kama huwezi kujenga rudishia udongo. Lakini kuna watu wana mazao karibu na nyumba, makazi ya watu, mazao pamoja na miti, naomba tuiondoe. Lakini pia tuko mjini, kilimo cha mazao yenye urefu wa futi 2-3 hakiruhusiwi. Tumeelewana jamani? Jambo lingine, uandikishaji kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa unaanza Ijumaa ijayo tarehe 11. Naomba watu wenye sifa za kuwa wapiga kura wa serikali wa uchaguzi wa serikali za mitaa wakajiandikishe. Wakafanya nini? Wakajiandikishe. Tunafanya makosa, hatuendi kujiandikisha, na tukijiandikisha hatuendi kupiga kura. Ndio maana wakati mwingine tunapata viongozi wabovu, tunapata vyama visivyofaa. Unabaki nyumbani unasema yuko hakunichagulia, hakuna. Kachagua nawe mtaka, kajiandikishe kwanza. Uchaguzi huu hatutumii vile vitambulisho vya uchaguzi mkuu vile ambavyo tunavyo, wala tutatumia vitambulisho vya NIDA. Kiongozi bora anapatikana na wewe ukiwa bora. Kwa niwaombe sana wananchi tujitokeze kwa wingi. Zoezi litakapoanza tarehe 11 tukajiandikishe. Hakuna masharti yoyote. Madamu una sifa, ni mkazi wa kawaida, tena wanasema. Sio kasema wenye nyumba, hapana, hata uliyepanga. Lakini huwa mkazi kweli, asiwepo mtu anatoka mtaa mwingine, kama mitaa imesabiana Tonya na Shewa, hasa huku Stoi, asitoke Tonya ajiandikishe huku, huyo hapana. Na sheria inamfunga, ni kosa la jinai. Na msipofanya hivyo, watakuja watu wengine wajiandikishe na wachagulie watu wao ambao kesho hawatakuwa msaada kwenu. Mkiwahitaji wako bize, mkiwahitaji hawapo, mkihitaji wanasema nimefiwa Tukuyu. Sawa jamani? Shida zenu anakuja na waahidi tu watatu. Kwa ni jambo la msingi sana. Taarifa ya pili. Taarifa inayofuata sio ya pili. Taarifa inayofuata ni kazi. Kikanuni natakiwa nisome au nitoe taarifa ya mapato na matumizi kwa miezi mingapi? Mitatu. Ya kata nzima ni tumepokea shingapi? Zimetumikaje? Ndio mikutano hii maana yake kwamba serikali, michango, wahisani, wadau wametupa kiasi gani na zimefanya nini. Hii ni sheria inanitaka niwaambie, sio mniombe. Inamtaka mwenyekiti wa mtaa awaambie, sio awaombe. Tunaelewana jamani? Yaani sio kwamba nakuja mimi kama hisani, hapana. Ni sheria inataka nifanye hivyo kwenu, sio hisani. Kwa kama hamjapata taarifa, mna haki ya kuomba. Mwenyekiti, tunahitaji taarifa hata kama hakuna michango. Mnajuaje mimi ndio niko serikalini, si ndio? Mwenyekiti anaenda ODC, kama kuna hela zimekuja kwenye mtaa wenu au mnaona jambo fulani linafanyika, hamjui chanzo cha fedha, mnatakiwa mpewe taarifa. Sawa ndugu zangu? Sawa wananchi?
Sawa.
Kwa hiyo asije akasema mimi mnamuomba mwenyekiti au diwani kama mimi eti tunaomba taarifa. Hapana.
Tunahitaji taarifa. Tunaomba taarifa. Hiyo neno hapana, tunahitaji taarifa. Kwa sababu serikali inaleta fedha hizo kwa ajili yenu wananchi, sio kwa ajili ya diwani, sio kwa ajili ya mwenyekiti. Stoi oye. Mmenielewa? Sasa nianze na taarifa. Taarifa ya mapato na matumizi. Kata yetu imepokea fedha zifuatazo ndani ya miezi mitatu, kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 9. Tulipokea fedha shilingi milioni 31 kwa ajili ya ujenzi, milioni 31 na elfu 94 kwa ajili ya ujenzi wa matundu 16 ya vyoo katika shule ya msingi Uhuru iliyoko mtaa wa Nyibuko. Lakini kipindi hicho tumepokea fedha pia shilingi milioni 31 na laki 2 kwa ajili ya ujenzi wa matundu 16 ya vyoo katika shule ya msingi Mwakibete iliyoko mtaa wa Nyibuko. Zile shule pacha pale Mgwasi kwa chini, si ndio jamani? Lakini kipindi hicho hicho tumepokea fedha shilingi milioni 50 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa katika shule ya msingi mpya Bomba Mbili. Shule hiyo iko kwenye mtaa wa Bomba Mbili. Lakini kipindi hicho hicho tumepokea fedha shilingi milioni 583 180,000 na senti 28 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya sekondari Shewa. Lakini kipindi hicho hicho tumepewa ambayo iko kwenye mtaa wa Shewa hiyo shule. Lakini kipindi hicho hicho cha miezi mitatu tumepewa fedha milioni 181 kwa ajili ya fidia ya eneo la ujenzi wa shule ya sekondari lililoongezewa pale pembeni. Jumla ya fedha tulizozipata ni zaidi ya shilingi milioni 960 ndani ya miezi mitatu zimekuja kata ya Mwakibete. Tujipigie makofi. Au mnataka nirudie tena? Kwa tumepata hizo fedha na zimekwenda kwenye maelekezo. Lakini kama ODC, mimi na wenyeviti wangu tulipambana huko tukapata fedha shilingi milioni 3 na laki 2, tukanunua vyandarua, tumekabidhi hospitali kituo cha afya cha Mwakibete, ambacho kama watoto wangu, vijana wangu, wakwe zangu, mashallah, Mungu amefanya yake. Mungu amefanya yake. Ukienda pale siku ya kwanza unaondoka na chandarua bure. Tupigie hata makofi jamani. Ungeweza kuona. Lakini mimi kama diwani wenu, na mimi nikapita mwa wadau, tunahamasisha chakula mashuleni. Sasa diwani unafanya nini? Nikapata magunia 4 ya mahindi nimepeleka kwenye shule za msingi zote 4, ikiwemo shule ya msingi Ivumwe iliyoko mtaa wa Shewa. Lakini ndani ya kipindi hicho tunaanza Oktoba, kwenye mtaa wa Shewa tumepata utekelezaji wa ahadi ya viongozi wetu nikiwemo mimi. Mradi wa leo umekuja kwetu. Sawa jamani? Umekuja. Lakini pia kwenye vikao vyetu vya dharura tulikuwa tunapambana juu ya maji. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba tayari wamekuja wenzetu wa maji, wameanza kuchimba mtaro. Uongo kweli? Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo niwashukuruni sana kwa kunisikiliza, na kama mtu atakuwa na neno juu ya hili awe huru. Sawa ndugu zangu, Mwakibete tuna neema kubwa, tuna kila sababu ya kushukuru. Kuna wengine wanasema hatuhitaji kushukuru. Lazima tumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan ambaye analeta fedha zote karibu ndani ya miezi mitatu hela zinakuja Mwakibete zaidi ya karibu bilioni 1.
Sio jambo rahisi, si ndio? Lakini lazima tumshukuru mheshimiwa mbunge ambaye mimi nikipeleka shida zenu naenda kumpigia magoti. Nikisema mimi naenda Dodoma kuomba hela, muongo. Mimi naishia kwa Tulia. Niwe mkweli. Mimi naishia kwa nani? Tulia. Sasa na mgasi tu na mimi ka pressure kangu kila usiku saa 8 diwani nini hapana, huku wananchi, huku wananchi. Yeye ndo anakwenda kwa rais. Wako watu wanasema hatuhitaji kushukuru, ni kodi zetu. Ni kweli ni kodi zetu. Tumeanza kulipa kodi sasa wakati Samia ni rais, Tulia ni mbunge, ndio maana zinarudi, si ndio jamani? Si tunalipa kodi miaka yote. Kwa nini sasa haziji? Kwa nini zilikuwa haziji? Ukimwona twiga pale Mwanjelwa, usifikiri kapotea kutoka Mikumi. Kuna mtu amekwepa simba kumbeba, akamsafirisha kwa uangalifu, akamshusha kwa uangalifu pale Mwanjelwa, ndio utakuta twiga anatamba hivi. Sawa jamani, ukiona maendeleo mahali, kuna watu wamefanya kazi, kuna watu wamepambana, kuna watu wameumia. Baada ya kusema haya, niruhusu maswali.
Tunawashukuru kwanza hao wananchi waliochimba visima wanatusaidia, lakini sio malengo ya serikali. La tatu, tunaingia kwenye kipindi cha masika. Kipindi miundombinu ya kwetu sisi hapa mtaani kwetu ni migumu, na hasa kabisa barabara tuna mavivuko hivi viwili. Wananchi wamejitolea kwa hali na mali, kwa nguvu zao zote, kwa bidii zao zote. Nadhani swala unalitambua, tuna kivuko cha hapo na cha pale chini. Kama nyie serikali mnatusaidiaje? Tumejitahidi kama sisi wananchi tulipoishia. Ukienda pale utaona kuna jitihada zimefanyika za kutosha, wananchi wenyewe. Ukipanda hapa juu kuna jitihada zimefanyika za kutosha. Sasa wananchi wameshindwa, sio kwamba wameshindwa, nguvu imepungua. Mheshimiwa Diwani, tunaomba utusaidie.
Tunakushukuru sana diwani wetu kwa kazi unayoifanya. Unatupigania sana tena unapambana. Tunakupigia simu hadi usiku. Ila tunachoshangaa kero la maji. Maji ulipambana, mlituletea maji. Ila tunashangaa hawa watu wa idara ya maji, maji kama mlitupa maji yalifika na alikuwa anatoka, saizi wametukatia maji, hatuna maji hata kidogo. Sijui wameyapeleka wapi hayo maji. Nadhani tuliwahi kukwambia kusema wanasema wanayapeleka kwa wakubwa. Sasa wakubwa bila sisi, wakubwa ni wepi zaidi ya sisi? Naona? Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, tunaomba tukuombe. Wa idara ya maji toka ulivyoanza kutupambania hapa kusema pachimbwe. Yaani ndio wamekata na maji, hatuna toka siku hatuna maji.
Lakini sasa maisha yetu haya wanayaona. Ili daraja ili watoto ili hapo kuvuka, mvua zikinyesha huku kuja huku mawasiliano yanakuwa yamekata. Sio mwaka mmoja, sio labda wewe hapa sasa utakuwa upo lao miaka mingapi kwenye uongozi wako. Lakini hilo eneo hilo hamtuangalii wala hakuna kinachoshughulika mpaka hivi sasa tunaingia kwenye uchaguzi mwingine, naona ndio tunakuja tunaongelea kama mambo yanaanza upya. Mimi nilichokuwa naomba kwamba mtusaidie hilo daraja hilo liwe pawe pazuri. Tumeongea mara nyingi sana kuhusu hilo daraja, jamani, tutengeneze kivuko hapo, watu wanashindwa kupita, yani mvua zikishanyesha huko hakuendeki. Alafu kama ingewezekana hata mngetupigia magreda hata nini vimitaa hivi tulichukue tu na mikono tu kuweza kuonyesha njia zitapita huko. Mngetuletea hata kagreda kapitishe tu angalau mitaa hiyo inaonekana. Nyie yani nyie hapo tulivyowachagua ni kama wazazi wetu, sasa mnatusimamia. Katuongelee basi huko. Watutengenezee hata angalau wapitishe greda humu kuweka hata kama vimitaa mitaa kuliko hivi tuikwetua na jembe tu tukaweka kama mifano ya barabara hii.
Tuliamka hawa miezi mitatu asubuhi tunachimba mtaro na tulichanga hela kununua ule mpira kujisogezea maji. Lakini hawa watu wa idara kweli wamekuja na mtaro kutuchimbia, tumeshukuru. Ila wanakata mpira makusudi. Mita 2 mpira wanakata mara 5. Jana mimi nimetoka kununua viungo, nimemchangisha kila mwananchi buku, wengine buku jero. Tumenunua viungo tunamalizia kuweka, wamekata mpira. Wamezuia maji, wameweka soda. Na wauliza kwa nini mmeweka soda ili tunapooza soda? Sisi tunakosa maji, wenyewe wanapooza soda. Tumezozana sana pale. Wakasema wewe ndio balozi, nikamwambia yeye. Wakasema sisi tumekuja tumejitosheleza. Viungo vya nchi moja, robo nchi viko ofisini, tumekutembea navyo. Nikasema basi mtuletee, lakini wanatukwaza. Hiyo huduma yao ya maji imekuta sisi tunajitosheleza. Tuna siku 4 hatuna maji. Tunafanyaje?
Kwa mradi wao ni mzuri, ila unatutingisha.
Maana mimi nilitegemea kuwa mimi kwangu kule juu kule polini kule nitapata kweli nguzo. Sikutegemea kabisa. Nashukuru sana mheshimiwa. Ila bado kitu hiki kimoja. Kwanza kuna barabara hii hapa iliyoenda kule polini kwangu kule. Wanaochimba mchanga jamani inaharibika. Itatutenganisha kabisa. Hata huku chini mimi nitashindwa kushuka kwa sababu ikibomoka gari zitapita wapi? Itakuwa ni shida. Cha pili, upande wa maji, na mimi angalau kipande fulani nipate maji kule juu. Nitakushukuru kwa hilo mheshimiwa, iwapo kama tutafanikiwa.
Ila nataka kusisitiza tu, mimi nimekuwa muoga sana kwa watoto, na kuna siku nilishuhudia lile daraja na jamaa mmoja jirani pale, maji yalikuwa yamejaa, akaamua kuvuka na gari, alikadiria. Alikuwa anaenda, yani nilikuwa namshuhudia anataka kufa na gari yake na watoto ndani yale maji. Kwa hiyo nataka kusisitiza kwenye kile, mkiwa kama serikali kuu na sisi tukiwa kama mabosi wenu wananchi, kwa nini msipambane kwa jitihada yote? Kama unavyosema, unaweza kuongea na Mheshimiwa Tulia hata saa 9 usiku akaongeza nguvu, sababu tayari Stoi na wakazi ilionao wewe mwenyewe umeshuhudia ni watu wengi sana. Mimi naangaliaga ile jioni labda nikiwepo hapa au asubuhi watu wanavyorudi, kuna watu wengi na ni watu wengi wa maana, lakini ukiwaangalia walivyo, alafu baadaye ukaona sehemu wanaovuka hawafanani na ile sehemu, ina maana ile sehemu inatakiwa iheshimiwe kama mjumbe mwingine alivyosema. Kweli hamwezi mkachonga barabara zote, barabara zetu bado za Kiswahili zaidi, lakini mnaangalia miongoni mwa barabara kuu, labda ikitoka pale na shuka hapo darajani ikapitishwa hicho kigreda, kidaraja kikaboreshwa, tayari mtakuwa mmetupa thamani sana wananchi wa huko, na si hatuwezi tukawaangusha. Kwa hiyo kikubwa mnatakiwa mtuonyeshe kitu pale. Tuna watoto, watoto wenyewe ndio wengi wanaenda huko mashuleni, jioni tuko kutafuta na sisi hatupo, wanarudi wenyewe. Kwa hiyo unaanza kupigiwa simu tena pressure.
Na mambo mawili. La kwanza ni kwa ajili yako. Kwanza hongera, umefanya mengi kama ulivyoongea, tunakupongeza. Na hapo hapo kwa sasa hivi tunaenda sana na muda. Kwa mara nyingi unapopanga ratiba yako kwamba ukutane na wananchi muda fulani, tungependa unafika kwa wakati huo. Kwa sababu kidogo kwa muda uliochelewa kidogo palikuwa na gunzo, kwa sababu kila mtu yuko busy na mambo. Hilo limeishia hapo. La kwanza, barabara yetu kutoka shuleni pale mtaa wa shule ya Tonya kwenda hadi kule juu, kwa kipindi cha masika ile barabara haipitiki, ina mashimo, matope, kwa sisi wenyewe wananchi afu na watoto haipitiki ile barabara. Kwa maombi kwamba uweze kutusaidia kwa kusawazisha au kutumwagia vifusi pale kama itawezekana, ili kwa mwaka huu sasa watoto wetu na sisi wenyewe tuweze kupata urahisi wa kupita ile barabara.
Swala la maji. Ni kweli huku kwetu maji ni ya shida. Lakini tunashukuru hata nyie mmeshukuru kwamba kuna juhudi za viongozi kuanzia Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na mbunge wetu Dr. Tulia, kwamba maji yameanza, dalili za kupatikana maji ya kutosha zimeanza. Nafikiri mwanzoni tulikuja na tukawaita watu wa idara ya maji, ambayo matokeo yake ndio mtaro mpya unaochimbwa. Neno la kusema kwamba nimepokea hii changamoto, lazima nitaipeleka kwa viongozi wangu, hasa mheshimiwa mbunge na watu wa maji, kwa sababu kama tulichimba mitaro tukawekewa mabomba, mabomba maji yameenda wapi? Hayatoki. Na mmesema hapa hakuna maji ya mgao wala maji ya myaoni, si ndio jamani? Maji mnachota kwenye visima. Kwa kweli jambo tunaenda kulifanyia kazi, linahitaji subira kidogo ndugu zangu. Tunaamini tutapata ufumbuzi, ingawa tuna ongezeko kubwa la watu katika jiji la Mbeya, ikiwemo maeneo yetu ya Shewa na Stoi. Kwa bado vyanzo vyetu vya maji ni vichache, lakini angalau tungekuwa tunapata maji hata kwa mgao, si ndio jamani? Sasa tukaombe hilo. Ingawa suluhisho analisema kila siku Mheshimiwa Tulia kwamba litakuwa ni maji ya mto Kiwira ambayo sasa yako kwenye asilimia 40-50, itaondoa changamoto zote za maji. Lakini hii kero nimeipokea na naijua, na ndio maana hata huo mtaro umeanza kuchimbwa kwa kushirikiana na nyinyi kupeleka kero zetu wapi?
mamlaka ya maji. Kwa tutawaambia watu wa mamlaka ya maji ili jambo kwanza walifanye kwa haraka, ilo la kuchimba mtaro, lakini hata maji waruhusu angalau hata kwa mgao. Kweli maji hayatoshi, sisi ni watu wengi, lakini turuhusu maji yatoke kwa mgao. Jambo la pili, tumezungumzia vivuko. Vivuko kuna changamoto moja ambayo kama mnavyoona tulikuja na watu wa TARURA maeneo yote, wakasema twende halmashauri ya jiji la Mbeya. Jiji la Mbeya tulipokwenda tukarudishwa TARURA. TARURA anasema hizi barabara zetu na vivuko vyetu havijasajiliwa kwenye mtandao wao. Kwa tunapambana, tunawataka wasajili hizo shughuli zetu. Lakini kupitia mkutano huu niseme tu kitu kimoja kwamba kesho ni Jumatatu, nitalibeba hili swala kwa uangalifu, kwa umakini sana na kwa uzito wa pekee. Nitakwenda TARURA niweze nikawaambia changamoto kwamba tunaelekea kwenye masika, hatutaki vijana wetu au watu wetu wapotee au wapate madhara kama msimu uliopita. Kwa ndugu zangu, naomba mtuamini, hizi changamoto tutazimaliza. Naomba mtuamini, ni swala la wakati. Kivuko vitajengwa na barabara zetu zitatengenezwa. Ingawa kwetu kuna changamoto moja, hatuna ramani nzuri ya barabara na hatujakaa wenyeji kuweka mipaka mizuri ya barabara na maeneo yetu. Juzi tu imetokea tatizo kwenye mradi wa REA ambao tumeushukuru na nashukuru nimepokea shukrani zenu, nitazipeleka kwa mheshimiwa mbunge, lakini pia naamini mheshimiwa mbunge atazipeleka kwa mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu huu umeme ni juhudi za mheshimiwa mbunge kuomba fedha kwa ajili ya umeme huu. Kumbukeni kwamba hapo awali ili eneo halikuwemo kwenye mpango, lakini mliposema liwepo tukampelekea mheshimiwa mbunge Dr. Tulia Ackson. Kama nilivyosema, Dr. Tulia ni msikivu. Mnaweza msimuone Stoi, lakini akili yake iko Stoi. Mnaweza msimuone kwa macho, matendo yake mtayaona. Lakini pia bila kusita akaenda akampelekea mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ilikuwa nje ya bajeti, lakini umeme tumeuona. Kwa nitampelekea. Tumeona changamoto zetu ndugu zangu, na mimi nasema kila siku, hizi barabara tunamochimba mabomba, tunamweka nguzo, tunaomba tuzitoe bila masharti. Utaleta greda hapa, atasema umeingia kwenye uwanja wangu. Mfano tuliposimama, sielewi uwanja ni njia ni ipi. Kulia kwangu mbele yangu kuna msingi wa mtu, kushoto kwangu kuna msingi, kulia kuna tofali. Sasa sielewi barabara itapita kijiko gani. Ili naomba ndugu zangu mnaomiliki maeneo haya au mnakuja kununua, hata unakotoka Mwanjerwa, unakotoka Uyole, mpaka unafika kwako unaiona barabara, yalikuwa ni mashamba, vilikuwa ni viwanja, kulikuwa na mali za watu wengine, lakini walipisha maendeleo. Tumeelewana jamani? Walipisha maendeleo. Naomba na sisi tuwe na moyo huo wa kwamba nipishe maendeleo. Mimi na msemo mmoja mdogo kwamba ardhi ambayo itakuwa ni ya kwako ni ile ya nyumba yako ya milele, ile hutaguswa, si ndio? Lakini ardhi iliyoko hapa duniani tunaitumia ni ya kila mtu. Acha nafasi, hata kama ulinunua kwa fedha. Unatoka Shewa lelini unafika mpaka huku Stoi, barabara unamopita yalikuwa mashamba ya watu. Je, ulichangia? Ulinunua? Stoi oye! Nguzo za umeme ni chache, za umeme wa REA. Inawezekana ni kweli nguzo ni chache, wakati wa kupima labda eneo lako halikupitiwa au hakukuwa na ulikuwa hujaendeleza eneo lako kwa maana ulijenga nyumba. Mimi nasema kwanza nimshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan na nimshukuru mheshimiwa mbunge ambaye anatuombea fedha huko, lakini mtoaji wa fedha ni Rais Samia Suluhu Hassan, kwamba kwa kusikiliza kilio chetu angalau nguzo zimefika. Unajua ukiwa na kiatu, ukiwa na kaptura ni rahisi kupewa shati, si ndio? Sasa tuone kabisa hiki tumepata, lakini mnatupa jukumu na nalipokea, tukaombe nguzo zingine Ziweze kusimikwa maeneo ambayo hayana nguzo, si ndio jamani? Si ndio maana yake? Na umeme ambako haujafika lazima tuwaombe ndugu zetu waweze kutufikiria tena, hasa mheshimiwa mbunge, tuweze kupata nguzo zingine za kuongezea maeneo, kila mtu apate umeme wa REA. Lakini Shewa tuna bahati, kuna maeneo mengi yana nguzo za umeme. Hasa tutaangalia hata kabla hawajaenda huko, kama kuna mahali zitabaki, basi tutawaomba ziweze kurudi huku huku Mwakibete na Shewa ili zisiende mahali pengine. Lakini kama hazitabaki, basi ombi nalipeleka kwa mheshimiwa mbunge. Nimelipokea na mimi nimeona. Jana nilipita huku mchana, sidhani kama kuna mtu aliniona. Nilihesabu nguzo zote hizo, lakini utakuta kuna mahali nyumba imebaki haina nguzo, lakini ni binadamu na ni mwananchi na ni mpiga kura wetu. Kwa hilo nimelipokea ndugu zangu wote mliotamka neno la nguzo. Tunakuja kwenye vivuko, nimezungumza, lakini kuna wakati, ndio maana tunazungumzia serikali, kuna wakati tunashirikisha mitaa mingi, kata mbili. Sawa jamani, nitawasiliana na diwani wa kata jirani. Kuna kivuko kingine kinahusiana na mtaa wa Tonya, uongo kweli? Lakini spidi hii jamani ya kuomba tunakuja kila mara, tusije mwishoni wakati masika mvua inamenyesha. Tukumbushane mapema. Swala la kukata maji kwa makusudi kwamba wanapozea soda, kwanza niseme tu mimi nalaani, mbali ya kusikitika, sio kitendo cha ungwana, sio kitendo cha kibinadamu. Lakini kama kesi zingine, hiyo ni kesi ya uhujumu uchumi, kwa sababu ukiacha kwamba wananchi walichimba mitaro, walinunua mipira, lakini serikali imewekeza fedha kwenye maji hayo yanayokuja mpaka anakatwa mipira kwa makusudi. Hilo jambo ni baya na nitawafikishia wahusika kwamba hawa watu wao waliowaleta huko sio kazi waliowatuma ya kwenda kuharibu miundombinu ya maji kwa makusudi na kujisifia kwamba wanapozea soda. Kweli soda, mabomba ya maji yamekuwa friji? Wanajisahau sana hawa vijana wetu. Kwa hiyo niwaombe sana, niwaombe sana. Nimelipokea kwa masikitiko na kwa uchungu. Haiwezekani maji yanayolipwa na kodi za serikali mtu anakuja kuyakata na wananchi hana maji, unakatwa sana pozea soda. Haiwezekani na sitakubaliana nalo. Ili liko ndani ya uwezo wangu, nitalipeleka kwa wahusika. Barabara ya Mchangani nichukue tahadhari. Sasa bahati mbaya hatuna kiongozi wa mtaa, lakini niwaombe mabalozi wangu, nimekuona hapa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bwana Oscar Mwamaso, naomba hili jambo tuchukulie kwa uzito. Kesho ni Jumatatu, ikiwezekana kupitia serikali yako na mimi nitawaambia usimamie, tuanze kuchukua hatua ili barabara isiweze kubomolewa. Lakini mwisho, ndugu yangu Peter Njobepo ameomba maji. Yakija maji yatamfikia kila mwananchi, wewe na wengine yatafika. Kikubwa tupate maji. Kishapata maji Bwana Njobepo, yatakuja tu, kwa sababu kazi ya serikali hasa ya Mama Samia inamjali mtu, inajali watu. Maji yatakuja mahali popote, na unasema huko peke yako, mtakuja kuwa wengi. Huku zamani kulikuwa kunachimbwa mchanga, hakuna mtu alitarajia huku ni maisha. Kuna mtu mmoja nimwambia kanunue kwa amechimba mchanga. Leo anasema uliwahi kuniambia neno, nikamwambia kuzuri sana, nikamwambia ni kuzuri.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.